Okay, mpaka saizi mambo yamekuwa magumu, mambo yamebadilika. Kikao ambacho kilifanyika Pakistani cha makubaliano baada ya kusimamisha vita ndani ya wiki 2, kuna kikao kilikuwa kinaendelea ambacho kimefanyika ndani ya masaa 20, lakini mpaka sasa kikao kimevunjika na wahusika wawakilishi wa Marekani wakiongozwa na Vice President JD Vance pamoja na upande wa Irani wakiongozwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ndugu Said Abbas Araghchi wamerudia nyumbani pasipokuwa na muafaka kamili. Kwa nini? Mambo mawili mpaka matatu ya msingi yameyosababisha mkutano huu uvunjike. La kwanza ni masuala ya Iran kusimamisha kurutubisha uranium ambayo inatumika kutengenezea silaha za nyuklia, ambapo Marekani waliwasilisha ombi lao kwamba lazima hii uranium ichukuliwe, itolewe Irani na Irani isiendelee kurutubisha tena, kitu ambacho Irani ilisema hili halina mjadala, yaani hili lazima lipite bila kupingwa. Hatuwezi kuishi bila kumiliki silaha za nyuklia, haiwezekani. Jambo la pili la msingi ni mfereji wa Hormuz. Mfereji wa Hormuz umeleta tatizo kubwa sana, lakini kipengele kimoja tu. Ni kweli Marekani imekubali kwamba wazo la Irani kwamba kila meli ya mizigo ama ya mafuta itakayopita kwenye mfereji wa Hormuz lazima ilipe, lazima ilipe. Lakini sasa Marekani anataka malipo hayo ambayo kila meli itakayopita na yeye apate. Yani Iran anasema yeye anamtambua Oman kwa sababu ndio wanachangia mfereji huo. Wanahoji ni sheria ipi inakupa kanuni wewe ya kutaka kuchangia fedha hizi. Marekani akawa ameshindwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo alitaka kila meli itakayopita pale na yeye awe na pasenti. Wakasema wewe, meli zinapita kwako za mafuta na mizigo, unatoza kuanzia 700,000 mpaka milioni 1, unachangia na nani? Canada wanalipisha meli kule za mizigo kuanzia 200,000 mpaka 500,000, anachangia na nani? Mchinese the same analipisha kuanzia 300,000 mpaka 700,000 ya dola, anachangia na nani? Na Egypt kupitia mfereji wa Suez anachangisha kuanzia, anatoza kuanzia 200,000 mpaka 700,000, anachangia na nani? Kwa nini wewe tu? Iran anahoji, kwa nini wewe unataka huu mfereji na wewe uwemo? Haiwezekani dadi. Huu mfereji tunamtambua ni Oman, ndio tutakayegana naye fedha. Jambo lingine ni masuala ya bezi za Marekani pamoja na compensation ya uharibifu uliofanywa na serikali ya Marekani na Israel ndani ya Iran. Hizi sababu kubwa tatu zimekuwa changamoto sana kwa Marekani kuzikubali, japokuwa Marekani alikuja na masharti yake mengi sana ambayo Muirani alisema hayo hayawezi kujadilika. So mpaka kufikia sasa wawakilishi wamerejea makwao bila kuwa na suluhisho la msingi. Hii vita bado ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa sababu tayari kila upande unavutia, kila upande unavutia sehemu yake, na tayari hii vita imetupeleka mbali sana kufikia hatua kwamba okay, kumbe usipomiliki silaha za nyuklia wewe utaonewa, utaonewa na kila mtu. Wewe utajiuliza, Pakistani anamiliki silaha za nyuklia kinyume cha sheria ya makubaliano ya shirika la International Atom Energy Agency, lakini utajiuliza kwa nini bado mpaka leo hajavamiwa. Israeli anamiliki hivyo hivyo. Iran anasema kama kuna nchi zinamiliki silaha za nyuklia, na sisi pia lazima tumiliki silaha za nyuklia. Sasa wapi tunapoelekea ni kwamba hii vita itaanza upya.
Hii vita itaanza mwanzo, lakini haitoanza tarehe 22 kama hizi wiki 2 zitakapoisha. Hapana, kwa sababu tayari hizi nchi zinaenda kujipanga upya. Madhara yake ni nini? Madhara yake ya kutokukubaliana inaongeza tension kubwa na inaongeza mpasuko wa baadhi ya wanachama kuendelea kuamini hichi tunachoaminishwa kwamba ni lazima nchi baadhi zimiliki silaha za nyuklia na zingine zisimiliki silaha za nyuklia. Tarehe 10 kuamkia tarehe 11 jana, kikao cha Umoja wa Mataifa, the UN Security Council, walikaa nchi 70 wakipinga kitendo cha Muisraeli kuendelea kuleta matatizo Mashariki ya Kati. Sasa nchi saizi zimekaa zimeamua kwamba hapana, Israeli ndio tatizo, na kitendo ambacho alichokifanya kumshambulia Mlebanoni na kuua watu zaidi ya 1500 na 1000 mainjali ni kitendo ambacho dunia imekataa kuunga mkono na imekipiga marufuku na kuita kama hiyo ni criminal. Kwa nini nchi washirika wa Marekani wanatumia nafasi hii kumkacha ama kumkimbia Marekani moja kwa moja? Kwa sababu tayari Marekani anaonekana kumsapoti Muisraeli ambaye Muisraeli ndio tatizo na chanzo cha matatizo yote Mashariki ya Kati. Kikao hicho cha UN Security Agency, wanachama 11 walipiga kula za ndio ili mfereji wa Hormuz ufunguliwe kwa kulinda uchumi wa dunia, lakini nchi mbili zilipiga no. China na Russia walivoti no. Huo mfereji hauwezi kufunguliwa, huo mfereji lazima iwe faida kwa Irani. Kura mbili zimeshinda nguvu kura 11. China na Russia no, nchi zingine 11 yes. Mpaka saizi kura mbili zimeshinda nguvu, votes 11. Unapata mawazo gani hapa? Unapata channel kwamba hii vita tayari imeleta mpasuko wa uaminifu, umeleta mpasuko baina ya washirika ambao wao walikuwa wanategemea Marekani ndio atakuwa kama kiongozi wao wa mbele wa kuwatetea katika masilahi yao. Kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia, tarehe 11 jana.